Njia zako e Bwana, nitembee kama upendavyo.
Naitwa Flora Donati. Namshukuru Mungu wa Nabii Flora, maana nilikuwa mtu wa matatizo makubwa sana toka nimefika Dar es Salaam hii. Huu ni mwaka wa 7. Sijawahi kubahatika kwenda nyumbani. Kila nikifanya hiki na kuwa mtu wa magonjwa, yani kusumbuka kila wakati, mpaka nikaamua kujiingiza kwenye kazi ambayo nilikuwa sijawahi kufanya toka niko nyumbani kwetu. Nikaingia kwenye kazi ya kufanya kazi ya baa. Basi nikahangaika hivyo kama miaka 3, lakini ndio hivyo, mara magonjwa, mara hili mara hili. Nikaja kubahatika nikapata bwana kuishi naye. Basi yule bwana akawa mtu wa kunipa mateso, analewa kila wakati. Nikajitahidi, nikajaribu kuokoka kwa nani hapa Mwenge Mwingira. Basi sasa kila nikitoka kule ndio yanakuwa mateso zaidi, yanakuwa mateso, nikashindwa, nikaamua kuacha, nikaamua kurudi kwenye kazi ile ile, nikahangaika, nikafanya hiyo kazi, nikapata chumba, nikapanga. Lakini hiyo kazi kuifanya kwa kupenda katika mizunguko ya maisha.
Baada ya kufika hapa, maelezo mengi zaidi.
Baada ya kufika hapa, nikaja kupata bwana akanitoa kwenye kazi ile ile, nikaanza kuishi naye na ile kazi nikaiacha. Nikajaribu kuhangaika kwenye biashara, kile nikifanya biashara zangu, yani unavyoziweka hapo barabarani ndio kama hivyo, hazitoki. Nikarudi tena kwenye kazi ile ile, naishi na huyo bwana, lakini kila nakaa naye, yani nilivyofika hapa, yule bwana toka nimeanza kuishi naye huu mwaka wa 4, hajawahi kutoa hela ya kodi taslimu kunipa kwamba tupange chumba.
Baada ya kufika
Mimi nikiona hali imezidi kunitaji mpaka nitafute kibarua ili kusudi tuunge nipate jinsi ya kupata chumba, wakati nikiwa naishi naye huyu bwana. Basi na sio kusema kwamba anakoswa hela, ni mtu wa kwenye kazi za magari. Akitoa hela ya matumizi nafika hapa, na tulikuwa tunakaa kwenye chumba cha maajabu, yani aibu. Nilivyofika hapa najua nimepigwa, yani na jeraha usoni, sisamaniki. Nilivyomuelezea Nabii Flora.